Watazamaji wetu, karibuni sana katika somo la leo. Leo tunaangazia swali la tumbo lisiloshiba, ile hadithi ya masharti ya kisasa. Video hii hadi mwisho ili ukaweze kuwa na uwezo wa kujibu hili swali. Swali lenyewe linasoma swala la usasa limejitokeza vipi katika hadithi ya masharti ya kisasa? Tarudia swali. Swala la usasa limejitokeza vipi katika hadithi ya masharti ya kisasa? Ukijibu lile swali utapata alama 10. Kama ni wakati wako wa kwanza kutazama video zetu, tunakuuliza ubonyeza alama ya subscribe, alama ya kengele na alama ya like, na tutashukuru sana. Tunachukua nafasi hii kutoa shukurani zetu kwa wapenzi wa lugha ya Kiswahili, ni subscribers wetu na wale ambao hutazama video zetu, tunawashukuru sana kwa sababu mnaendelea kutuunga mkono katika kazi hii ya kuwasaidia wanafunzi wetu kupita mtihani wa Kiswahili. Turudi katika kujibu swali la leo ambalo lilikuwa linauliza swala la usasa limejitokeza vipi katika hadithi ya masharti ya kisasa? Swala la usasa limejitokeza vipi katika masharti ya kisasa? Na ukijibu upate alama 10. Katika ile hadithi utapata kwamba kulikuwa na maudhui ya usasa. Tutapata maudhui haya kupitia wahusika wakuu ambao walikuwa ni Kidawa na Dadi. Wale ndio wahusika wakuu katika kauli yetu ya kwanza ni kwamba yule msichana ambaye anaitwa Kidawa ambaye alikuwa amekataa wanaume wengi na mwishowe akamkubali Dadi, alikuwa mwanamke wa kisasa. Alikuwa mwanamke wa kisasa na alikuwa anataka mwanaume wa kisasa. Hiyo ndio kauli yetu ya kwanza kwamba Kidawa alikuwa ni mwanamke wa kisasa kama alivyosema, na alikuwa anataka mwanaume wa kisasa. Katika kauli yetu ya pili, Kidawa utapata kwamba alikuwa anasema anataka mapenzi ya kisasa. Alikuwa anataka mapenzi ya kisasa, na kwa hivyo yale ni maudhui ya usasa. Kwamba utapata kwamba Kidawa alikuwa na masharti yake. Alikuwa na masharti yake kwa mwanamume ambaye angemuoa. Kwanza kabisa alikuwa anataka yeye pia anatafuta, na kwa hivyo wanafaa kuwa wanasaidiana, pawe na zamu. Pawe na zamu ya kupika, zamu ya kubadilisha mtoto diaper, zamu ya kumpa mtoto chakula na mambo mengine. Utapata wasichana wengi wana masharti kama yale. Kwa hivyo katika ile hadithi kuna masharti ya kisasa. Yale masharti yake Kidawa ni masharti ya kisasa. Katika kauli inayofuata ni kwamba Kidawa alikuwa anajitokeza kama mwanamke wa kisasa, hataki utamaduni.
Pahala ambapo mwanamke ndiye alikuwa anashughulika katika kitchen ama katika upishi na kunadhifisha nyumba. Sasa yeye ni mwanamke wa kisasa, zile kazi. Katika kauli inayofuata kuna mapondozi yanatumika. Mapondozi, yule Kidawa alikuwa anajipondoa kumaanisha kuna masharti usasa, kuna maudhui ya usasa. Katika kauli inayofuata ni kwamba Kidawa alikuwa anamtaka Dadi afanye kazi za ndani, kazi za pale kwa nyumba, kama vile tulivyosema, aoshe vyombo, anadhifishe nyumba, apike. Na pia kuna sharti lingine ambalo alikuwa anataka yule Kidawa kwamba wapate mtoto mmoja. Ile inaonyesha usasa, kwa sababu watu wengi utapata wanataka mtoto mmoja, wanataka mtoto mmoja ama watoto katika jamii ya sasa hawataki kupata watoto kwa sababu watoto watafanya nini? Wataharibu sura zao. Kwa lugha ya Kimombo shape itaharibika. Katika kauli inayofuata ni kwamba kuna usasa kwa sababu uhuru. Alikuwa anataka uhuru wake. Kama ameamua kuketi mume wake apike ni sawa, ule ni uhuru wake anatetea. Katika kauli inayofuata ni kwa usasa unajitokeza kwa sababu Kidawa anataka usawa katika nyumba. Anataka usawa katika nyumba, pawe na zamu, zamu ya kupika, zamu ya kuosha vyombo na kadhalika na kadhalika. Alafu utapata kuna usasa kwa sababu yule Kidawa alikuwa anavaa buibui fupi, sio kama zile za kawaida. Buibui huwa kwa kawaida ndefu sana, lakini yeye sasa alikuwa anavaa fupi, na kumaanisha kuna maudhui ya usasa. Umetoa kuhusiana na usasa, na kama kuna kauli ambayo umeona hatujaiweka hapa, tunakuuliza utuandikie hapo chini, na wanafunzi wenzako wakija wataweza kuzipata, kwa sababu utapata elimu na wapenzi wa lugha ya Kiswahili wanakuja katika chaneli hii kusoma Kiswahili. Wakipata ile kauli yako watafurahi sana. Tumefika mwisho wa somo hili na tunakuuliza kama hujajisajili, tunakuomba subscribe, alama ya like na alama ya kengele hapo chini, na tunashukuru sana kwa subscribers wetu. Tunawapenda na kuwadhamini sana. Hadi wakati mwingine.